Mji kasoro bahari, Morogoro hapa, na ndipo ambapo Young African itakutana na Mtibwa Sugar katika uwanja wa Manungu Turiani mkoani hapa, na niko na afisa habari wa klabu ya Yanga Hassan Bumbuli atuambie maandalizi yao yakoje, kikosi kimoja na wachezaji wangapi na vitu vingine. Naitwa Irene Kilango, nyuma kamera yupo Esam Sofe. Hii ni Global TV, karibu Hassan Bumbuli. Poa, mzima?
Namshukuru Mwenyezi Mungu, mie mzima, niko Morogoro hapa na siku ya tatu leo. Ya, niko vizuri sana kwa kweli, namshukuru Mwenyezi Mungu na tunasubiri tarehe 23, bado siku tatu, kwa hiyo mambo yanaenda vizuri.
Maandalizi yakoje? Kikosi kimeshawasili na kina jumla ya wachezaji wangapi?
Maandalizi yanaenda vizuri kwa maana kwamba tumekamilisha maandalizi ya Dar es Salaam. Kikosi jioni ya leo ya Jumatatu kinaingia hapa Morogoro na kinakuja na wachezaji 24 pamoja na viongozi wa benchi la ufundi. Kwa ujumla wa msafara wote watakuwa 39, lakini pia kwa sababu Morogoro hapa karibu, maana yake kuna viongozi wengine watakuja wa secretariat na nini na nini. Kwa hiyo tutakuwa wengi na mashabiki wetu ambao watakuwepo hapa Morogoro tutakuwa wengi zaidi. Lakini tumekuja na wachezaji 24, benchi la ufundi wachezaji 10, watu 10. Wachezaji ambao tumewakosa kwenye safari ya leo au ya Manungu ni Dickson Job ambaye mnajua ana adhabu, kwa hiyo hakuweza kusafiri. Jesus Moloko ambaye ameumia, kwa hakuweza kusafiri. Shomari Kibwana hakuweza kusafiri. Abdalla Shaibu Ninja hakuweza kusafiri. Yakuba Sonya hakuweza kusafiri, pamoja na Crispin Ngushi. Kwa hiyo hawa sita wamebaki, hawakuwa sehemu ya kikosi kinachokuja kupambana na Mtibwa Sugar. Wengine wote wako vizuri. Tunataraji kwamba baada ya kufika hapa kikosi leo watakuwa na dina na mapumziko. Kesho tutakuwa na breakfast na mapumziko ya mchana. Baada ya lunch tutakwenda kufanya mazoezi. Na baada ya mazoezi ya jioni tutakuwa tayari kwa ajili ya kwenda Manungu kwenye mchezo wetu dhidi ya Mtibwa Sugar siku ya Jumatano, tukiwa na confidence ya kuwa tunaongoza ligi. Tunakwenda kumaliza mechi ya mwisho ya mzunguko wa kwanza wa Ligi Kuu Tanzania Bara tukiwa unbeaten, and hopefully kwa maandalizi tuliyofanya tutaendelea kuwa unbeaten mpaka tutakapoanza raundi ya pili.
Ukizungumzia Young Africa na Mtibwa Sugar hivi sasa ndio ime take over Instagram, wadau mbalimbali wa soka wamekuwa wakichambua, lakini Mtibwa wenyewe hawako nyuma. Wamepost kupitia mitandao ya kijamii kwamba wanakuja kwa mara ya kwanza, Yanga inakuja kufungiwa katika uwanja wa Manungu. Katika wachezaji, kasi yao kutokana na wapo katika mitandao ya kijamii, kasi yao, morali yao ipoje?
Kwanza nikwambie kila timu ishasema kwamba Yanga ndio itakuwa wa kwanza kuifunga Yanga. Walianza sijui, yani kila tunaocheza nao, kina Kagera, kina nani, kina Mbeya Kwanza, kina Prison walisema tutawafunga, mpaka kocha wa Prison nakumbuka akawa na mahasira yake ya miezi miwili, mpaka sasa hivi anataka kushuka daraja, bado amekasirika, hatujui. Kwa hiyo haya maneno yapo tu na hayawezi kuisha so long as hizo timu zinakutana na Yanga, hayawezi kuisha. Huwezi kuona wanapokutana wenyewe kwa wenyewe wakazungumza hayo maneno, lakini wakikutana na Yanga ndo kila mtu anakuja na terminology anayojua yeye, mara hawatoki sijui mara hivi. Wakishafungwa nao pana wanakuwa na terminology zingine. Kwa sisi hayo maneno ya Mtibwa Sugar wala hayatutishi. Na Mtibwa Sugar hawana rekodi ya kutufunga kwenye uwanja wa Manungu. Katika misimu mitatu tuliocheza nao pale tuliwafunga mechi ya kwanza goli 4, mechi ya kwanza goli 2, mechi ya pili goli 4, mechi ya tatu goli 4-1. Ile mechi ya goli 4-1 tulicheza katika msimu kama hivi wa mvua mvua, na nakumbuka watu wengi sana walikuwa nje ya uwanja wakafanya fujo kubwa sana. Ndio sababu ambayo ilisababisha pia zile mechi za Yanga na Simba zihamishwe kutoka Manungu kuja kuchezwa kwenye uwanja wa Jamhuri ambao uta accommodate watu wengi, kwa sababu ilikuwa ni chaos pale kwenye ule uwanja wa Manungu. Na kipindi kile nadhani kulikuwa na mabati mabati na vitu kama hivyo, kwa hiyo hawakuwa wamejiandaaga vizuri. Labda sasa hivi kwa sababu wameujengea ukuta. Lakini sisi sio wanyonge kwenye uwanja huu kama ambavyo wao wengine wanafikiri. Wengine hata hawajui hizo rekodi, hawana historia hiyo, wanaongea tu. Sisi Young Africans hatuogopi hayo maneno anayozungumza Mtibwa, na wala hatuogopi maneno ya Instagram, kwa sababu sisi sio timu ya Instagram, sisi ni timu ya mpira. Na hatuogopi na wala hatutishwi na maneno ya wachambuzi, ingawa tunayaheshimu.
Na tunaheshimu wanachokisema kwa sababu ni mitazamo yao. Yaani ingekuwa maneno yao wachambuzi ni Biblia au msahafu kwamba ndo hukumu au ndo maneno ya Mwenyezi Mungu au ndo maneno ya hakimu akisema mahakamani basi mpaka wakakata rufaa, basi saizi Yanga ingekuwa ishashuka daraja. Watu washasema tuna kikosi kibaya, tuna wachezaji wa hovyo, tuna wachezaji wabovu. Yaani kila maneno ya hovyo Yanga ishaambiwa, na lakini Yanga haiwezi kutetereka na tunaendelea kusonga mbele. Kwa hiyo tunakwenda Manungu kwenye uwanja ambao tunaamini una pichi nzuri. Hatutaki ku discredit kama wanavyosema wengine uwanja mbaya, ule ni miongoni mwa viwanja vizuri Tanzania. Mtu ambaye aliyekuwa anausimamia uwanja wa Manungu kwenye pitch ni mtu ambaye yuko qualified kabisa kabisa. Katika Afrika watu ambao wana CV kama yake nadhani kwa Tanzania kwanza nadhani yuko peke yake ndo aliusimamia ule uwanja akate, na sehemu nyingi alikuwa anaitwa kwa ajili ya kuweka miundombinu sawa ya viwanja, sehemu za kuchezea pitch. Wanasema mbaya kwa sababu mvua inanyesha, labda imenyesha. Kwa Tanzania hakuna uwanja ambao mvua ikinyesha utachezeka mpira mzuri, hata kama ni uwanja wa Benjamin Mkapa. Mvua ikinyesha uwanja hautakuwa rafiki kwa wachezaji. Hata uwanja wa nyasi bandia, mvua zikinyesha maana yake zile nyasi bandia zitateleza, hautakuwa na urafiki kwa wachezaji. Kwa hiyo tuombe tu mvua isiwepo, uwanja mpira uchezeke vizuri, anayejiandaa vizuri apate matokeo. Na tuambie ndugu zetu wa Mtibwa kwamba kukamia sio kuzuri, na kuna msemo wa Kiswahili kwamba mkamia maji hayanywi. Kwa hiyo wasitukamie sana kwamba watakuja kufunga Yanga. Kama wangekuwa na uwezo huo Mtibwa wa kupata ushindi huo ambao tunatishwa tishwa kwenye mitandao na maneno, sisi Mtibwa angekuwa nafasi ya pili au ndio angekuwa anaongoza ligi. Kwa hiyo kote huko alishindwaje mpaka aje kututisha sisi Yanga? Maajabu haya, eh? Kote huko kashindwa huko bado anaburuza mkia huko afu aje kututisha Yanga ndo atusema anafufukia kwa Yanga. Sisi tumejiandaa vizuri na tunawaambia Mtibwa ajiandae vizuri kweli kweli. Sisi tumejiandaa vizuri na msimu huu tuna jambo letu, jambo letu ni ubingwa. Hatusikii la mtoa adhana wala la mnadi sala. Letu ni la ubingwa. Kwa hiyo whether Mtibwa wamejiandaa, wameweka mawe, wamefanya nini, wamefanya nini, sisi tunaenda pale tukiwa gado kwa ajili ya kupiga boli na kuchukua pointi 3. Ndio kazi yetu. Mambo ya kukamia haya Mtibwa, kama wanakuwa wanajua wanaweza kukamia hivi, wangekamia tangu mwanzo, sasa wangekuwa juu. Haya yatakuja kuwatokea kama yale ya Coastal Union. Waliikamia sana Yanga tukawafunga, wakasema oh, kuna hujuma imetokea, wanataka kusoma albadili. Matokeo yake wamefungwa mechi 5 mfululizo. Sasa sijui zote wanahujumiwa, sijui zote watasoma albadili. Waache haya mambo ya kukamia, wajiandae kuhakikisha kwamba wanaenda kucheza mpira mzuri, na sisi tumejiandaa kwa ajili ya kucheza mpira mzuri. Watakao kaa nyuma ya TV wapate burudani nzuri ya mpira, watakao kwenda uwanjani wapate burudani nzuri ya mpira. Hicho ndo ambacho tumejiandaa nacho, na hicho ndo ambacho tunakipeleka Manungu, na hicho ndo ambacho sisi tumejiandaa kudeliver kwa mashabiki wetu ambao watakuwa wakifuatilia mchezo huo wa raundi ya 15 ligi kuu ya soka ya NBC Tanzania bara kutoka Manungu.
Bumbuli, una tabasamu kweli kweli, ikiwa ni ishara nzuri kwa upande wenu nyinyi wana Young African. Lakini umezungumzia swala la kukamiwa. Si mara ya kwanza kwa timu kuja na mbwembwe, maneno mengi, lakini unavyoona mpaka sasa timu zote ambazo zimecheza na nyinyi katika raundi zote 15 ambayo raundi ya 15 ya timu ya dhidi ya Mtibwa Sugar, sare ambazo mlizipata Simba, mlipata sare na Namungo, mlipata sare na Mbeya City nadhani. Unaona kabisa malengo yenu msimu huu yanakwenda kufikiwa? Kuachana na raundi hizi 15 za kwanza.
Unajua kufikiwa kwa malengo ni jinsi ambavyo mnatekeleza mipango na mikakati mliojiwekea. Kwa sisi tuna malengo ya kutoa ubingwa, na ili tuweze kuyatimia malengo tuna mikakati na mipango ambayo tumeiweka. Kwa kadri tunavyoenda tunatekeleza ile mikakati na mipango yetu, ndio kadri ambavyo tunasogelea malengo yetu, tunasogea kuyatimiza malengo yetu. Kwa hiyo jinsi mikakati tuliokuwa nayo na mipango tuliokuwa nayo, tunadhani kabisa tupo katika njia sahihi ya kwenda kuchukua ubingwa. Watu wanasahau. Sema waandishi wengi wanapenda kupiga mahesabu ya vile vilivyopo na visivyokuwepo. Mtu anapiga mahesabu kwamba Yanga ana gap ya point 8 kwa sababu anajua kwa sababu tayari Yanga anapewa nafasi ya kushinda dhidi ya Mtibwa. Sisi hatusemi tuna gap ya point 8.
Tulichonacho mkononi sisi ni pointi hizi 5 ambazo ni uhakika dhidi ya mtu wa pili anayetufuatia ni pointi 5. Hizo ni uhakika. Whether tumecheza game ya kesho tumefungwa, tumecheza game ya kesho kutwa tumeshinda, ndo tutahesabu. Sisi kawaida yetu ni kuhesabu tulicho nacho mkononi. Kwa hiyo so far sasa hivi tuna pointi 5. Tukisema tumeshinda mechi zote kasoro mechi moja ambayo wanasema labda ndio ya Simba, sawa, tutakuwa tunaongoza ligi kwa pointi 2 kwa mahesabu ambayo wanapiga waandishi. Kwa sababu tutakuwa tumepoteza pointi 3 zingine, kwa tutakuwa tunaongoza ligi kwa pointi 2. Lakini sisi hatupigi mahesabu hayo. Kila mechi kwetu finali, na ili uweze kushinda kombe lazima ushinde kila mechi. Mkakati wetu ni kushinda kila mechi. Yakitokea matokeo mengine yanakuwa ni bahati mbaya kwetu. Na hiyo ndo mkakati na hivyo ndo tulivyopanga. Namna gani tunakwenda kupata matokeo? Tunaandaa kikosi vizuri, kuhakikisha logistics ziko sawa, kila kitu, wachezaji, kila kitu kinakuwa vizuri. Tukija kama huku hoteli imeandaliwa vizuri, wachezaji wakifika kusiwe na tabu, kusiwe na nini na nini, tunakuwa well treated, lakini wanakuwa well motivated wachezaji. Lakini plans zingine za nje ya uwanja kuhakikisha kwamba hatuhujumiwi, hatufanyi nini, hatufanyi nini. Nadhani mmeona. Tumefanya tathmini yetu tukagundua kwamba kulikuwa kuna hali ambayo sio nzuri sana katika eneo la uchezeshaji. Tumesema hata kama tumepigwa fine, lakini tumesema na hatutanyamaza, tutasema tena. Kama hali itakuwa mbaya eneo lingine tutasema tena, kwa sababu hatupendi kukaa kimya, hakutausaidia mpira wetu. Tutasema ili watu wajue kama kuna sehemu ya kurekebisha, warekebishe, ili tuweze kuwa na ligi iliyo nzuri, ligi iliyo bora. Kwa sisi kwetu, malengo yetu nadhani kwamba tutaenda kuyatekeleza, tutaenda kuyatimiza so long as tuna mikakati imara na mikakati iliyo bora kuhakikisha kwamba tunashinda kila mchezo, tunapata matokeo ambayo yanatuwezesha kupata alama tatu. Alama tatu hizi tukizikusanya kwa wingi, mwisho wa msimu tunakuwa juu ya wote.
Umetazama draw za Azam Sports Federation na timu ambayo mlipangiwa Geita Gold.
Ya, tumeitazama, tumefurahi. Sisi katika timu ambazo tulikuwa tunaziogopa ni Pamba ya Mwanza. Na nilisema mwanzo pale, kuna siku nilihojiwa nikasema tunaogopa Pamba kwa sababu kwanza hatuko kundi, hatupo katika ligi moja, hatujui wanachezaje, hatuwajui. Lakini kuna ndugu walikuwa na sali wapate Pamba kwa sababu wanajua ni ya chini wataionea. Sisi tulikuwa tunasema tunaihofia Pamba, na kwa kweli hatujapangwa na Pamba. Tumepangwa na timu ambayo tunaijua, Geita Gold. Tushacheza nao, tushawaona wanavyocheza, kwa sababu mkiwa katika level moja maana yake mnafuatiliana. Kwa hiyo tushawafuatilia. Tumeona wameshinda dhidi ya Coastal Union. Tunakwenda kucheza nao tarehe 6 kwenye uwanja wa CCM Kirumba, mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Baada ya pale kutakuwa kuna mapumziko, nadhani kabla hapo kutakuwa na mapumziko mengine ya kwenda kwenye Azam Sports Federation Cup ambapo tutakutana katika robo finali. Itapigwa wapi? Sisi ndio wenyeji, tutaamua iwe mkoa gani. Kama ni Dar es Salaam au ni nje ya Dar es Salaam tutaamua, tutasema na tutawajulisha vyombo vya habari itakuwa wapi. Lakini sisi Young Africans kwa namna ilivyopangwa draw, sisi ndio wenyeji, na kwa kuwa Dar es Salaam ndio makao makuu, bado tunasema sisi ni wenyeji, na ikitoka pale ratiba ya kwa sababu wenyeji wanakuwaga na uwanja wao ambao ni Benjamin Mkapa, itakuwa Benjamin Mkapa. Kwa tunashukuru, tumefurahia kuona draw hiyo. Geita ni wazuri sana, wana improve kutoka huko walikokuwa, walikuwa mkiani kabisa. Unajua mwanzo inapoanza ligi walikuwa mkiani, sasa hivi wako nafasi ya 6. Maana yake ni timu ambayo ina improve, ina progress. Ya, tutakuwa na mechi nzuri sana na Geita kuelekea kwenye hiyo robo finali, kwa sababu kwanza tuna mechi yao, tuna mechi nao kwanza ya ligi, alafu tuna mechi hiyo nyingine. Kwa hizi mechi mbili dhidi ya Geita zitakuwa nzuri sana, na tunaamini kwamba kwa ubora wa kikosi chetu sisi tutapata matokeo kwenye mechi zote mbili ya ligi na FA, na tutatunga hatua ya nusu finali.
Hassan Bumbuli, kiachana na namna ambavyo umewacheka kidogo wapinzani wenu katika swala la kupangiwa na Pamba FC. Wapinzani wenu wakati wanaondoka, afisa habari wao nilizungumza naye Ahmed Ally, na alisema kabisa kwamba waambieni timu zote ambazo zimebaki ligi kuu wajipange kwa namna ambavyo tunapata ushindi, matokeo tunayopata, kufunga saba na kadhalika. Wanatamba sana. Hizi tambo naamini pia umezisikia Bumbuli.
Bahati mbaya sana huwa simsikilizi. Na hata nikimsikiliza huwa nachukua vile vya msingi. Kwa kama anazungumza mambo yao ya saba ya ngapi ngapi, hayawezi kujaa kichwani kwangu na nikaanza kuyafikiria mpaka niajibie.
Haya ya kusema kwamba mjipange, kwamba wanarejea, moto utawaka Dar es Salaam, moto utawaka katika ligi kuu ya NBC.
Labda alikuwa anawaambia watu wengine, lakini anajua kabisa kwamba Yanga wamejipanga. Anajua kwamba Yanga wamejipanga, ndio maana wana haha.
Yaani anajua kabisa kwamba kati ya timu zilizojipanga ni Yanga. Hata kabla yeye hajaingia kwenye hiyo nafasi, alikuwa anajua kabisa kwamba hao wamejipanga. Na pale kaingia anajitutumua tu, lakini anajua hii jamaa imejipanga. Kwa labda anaziambia hizo timu zingine, lakini sio Yanga. Huwezi ukaambia Yanga ijipange. Unawaambiaje Yanga wajipange? Mabingwa mara 27. Mabingwa wa all time kwenye nchi hii, unawaambiaje wajipange? Anawaambia hao wengine ambao wako katika level moja na wao labda.
Hassan Bumbuli, katika press ambayo mlizungumza leo asubuhi, msemaji ambaye anasemea Young Africa alisema kwamba Yanga imeuza jezi kuliko timu zote za ligi kuu. Ukizungumzia hili limeibua mijadala mingi. Wewe ni afisa habari wa Young African, labda utuambie kidogo kuhusiana na hili.
Angalia tu mashabiki wa Yanga uwanjani walivyovaa jezi mpya, unaweza kujua. Kuna jezi ambazo ziko out of stock kabisa. Kuna jezi ambazo zipo. Na ukiona tajiri anapunguza bei,
Ndio liligusiwa sana ile kwamba kwa nini mnapunguza bei.
maana yake ni kwamba amekwisha pata kile alichokuwa amezalishia na ziada yake. Ndio maana kunakuwa kuna punguzo. Na sofa kuna product zingine zinazinduliwa za Young Africans. Kwa hiyo watu wanapenda sana kusikia numbers. Umeelewa? Kwamba tumeuza kwa namba hii, kwa namba hii. Nchi yetu bado hatupo katika level hiyo. Lakini ifahamike kwamba tulileta mzigo mara ya kwanza ukaisha, tukaleta mara ya pili ukaisha, tukaleta mara ya tatu ukaisha. Hii mara ya nne ilivyokuja ndo kidogo nasema kwanza ikishakuja hii, tunapofika mara nyingi inakuwa tunapofika karibu na nusu ya msimu au nusu ya msimu tunapokwenda kupinduka. Nadhani hata ukiangalia trend ya mwaka juzi tulipunguza bei ilikuwa mwezi wa tatu. Msimu wa mwaka jana tulipunguza bei ikiwa mwezi wa tatu. Labda sasa hivi tumesema ni tarehe 20 ya mwezi wa pili. Ni kuwahi, lakini ni kulingana na mlolongo wa matukio. Lakini miezi mitatu kabla ya kuanza designing ya kuleta mzigo mpya, tunakuwa mara nyingi tunapunguza bei. Na kupunguza bei maana yake tayari sisi tunakuwa tumepata karibu vile vitu tulikuwa tunavihitaji na nini na nini. Kwa hiyo tunapunguza bei ili watu wengine wasiokuwa na nini waweze kupata hiyo fursa ya kununua jezi za msimu za club. Nakumbuka kwamba hata tulipopunguza jezi, jezi za aina moja za mwaka juzi ndio ambazo ziliweza kutoweka kabisa kwenye soko. Umeelewa? Na tukashauriwa kwamba guys, hiki sio kitendo kizuri. Kwa lazima tulete oda kubwa. Jezi za msimu zinatakiwa ziendelee kuwepo, yani kwamba mtu akiingia kwenye duka akute ya msimu huo, ya msimu huo, ya msimu huo, ya msimu huo. Kwa hata reproduction iwe inafanyika, zile jezi ziwe zinakuwepo. Kwa sisi kupunguza bei ni kawaida yetu, na mara nyingi ukienda kwenye maduka makubwa haya, hata kwenye hizi za offer sale na nini na nini, sio kwa sababu huwa zimebaki, ni kwa sababu bado zipo, lakini mtu anakuwa ameshanufaika na kile anachokihitaji, anakuwa ameshapata. Kwa mfano kama tulitaka tupate bilioni 1 au bilioni 2 na tumeilenga tumeipata. Kwa hiyo kuna watu ambao bado hali zao ni za chini, angependa kununua jezi kwa shilingi 20,000, kwa shilingi 15,000, kwa shilingi ngapi, tuwape nao nafasi ya kuzipata.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.
Mtazamaji wa Global TV, huyu ni afisa habari wa Young African Hassan Bumbuli, na amezungumza mengi kama ambavyo umemsikia, lakini kikubwa Jumatano uwe karibu na Global TV kwa kufuatilia yote ambayo yanaendelea hapa mkoani Morogoro mji kasoro bahari, katika uwanja wa Manungu, Manungu Stadio. Watu wengine wanasema hivyo Kifaransa, sijui kinini hicho, wanajua wenyewe. Naitwa Irene Kilango, hadi wakati mwingine, kwa heri.
Mambo vipi Tanzania? Naitwa Mpoki, ukipenda niite Bepari wa Kiaya, ukipenda niite Mkanyaga Mboga. Nakaa Kigamboni, napita juu ya maji, chini ya maji kuna samaki, ndio maana naitwa Mkanyaga Mboga. Ninachotaka kukwambia leo na kuvuta kwenye ulimwengu wa kidigitali. Ndugu yangu, kijana, babu, bibi, wewe Sister Dune niangalia, wasichana wa chuo, wavulana wa chuo, wewe unayefanya biashara, nataka nikwambie kuhusu Yellow Card Academy. Yellow Card Academy ni sehemu ambayo unaweza ukaenda ukapata elimu. Ingia kwenye website yetu ya Yellow Card Academy, kuna vitu vingi sana vya kujifunza. Nilishai kukwambia ukizaliwa maskini ni kosa la mzazi wako, ila kufa maskini ni kosa lako. Unasubiri nini? Twende kwenye uchumi wa kidigitali, ndio dunia ilipo sasa hivi.